Yetu yageuke kutoka kufuatana na namna ya dunia hii na kufuatana na ile namna Mungu anayotaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu anavyotaka, nia zetu zigeuzwe zifanane naye, nia zetu zigeuzwe zifanane na Mwokozi. Usifuatishe namna ya dunia hii. Lakini kuna kanuni pia ya pili. Kujitoa, yani kujitoa tu haitoshi, ya kwamba nia zetu zigeuzwe. Sikiliza Biblia inavyozungumza pia habari ya mabadiliko, kwamba miili yetu lazima iwe sehemu ya nguvu na uweza wa Mungu. Miili yetu tuitoe kwake, tusifuatishe namna ya dunia hii. Mawazo yetu yanapaswa yauelekee mawazo ya Mungu. Mawazo yetu lazima yaundwe upya. Akili zetu zinapaswa kutengenezwa upya, namna tunavyowaza, na namna tunavyowaza ndivyo tunavyotenda. Kitendo ni matokeo ya mawazo. Kila unachokiona leo ni matokeo ya mambo watu wanayoyawaza. Ukiwaza ubaya utafanya ubaya. Ukiwaza mema utafanya mema. Unawaza nini? Ukiwaza ubaya utapata ubaya. Ninarudia, ukiwaza mema utapata mema. Ukiwaza wizi utakuwa mwizi. Ukiwaza ushindi utakuwa mshindi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Waza mema, mawazo yako yawaze mema.